Ukitazama ukweli, wanaume wengi sasa hivi sio hawako romantic, labda hawajui nini maana ya kuwa romantic, na labda wanawake wapewe tafsiri ya nini mwanamume anatafsiri kuwa romantic, halafu tuwaeleweshe wanaume kwamba okay, labda huenda hiyo haitoshi.
Eh. Itakuwa Sawa sawa.
Mwanamume kutimiza majukumu yake ya nyumbani, yeye anaamini ndio kisha kuwa romantic tayari.
Mhm.
He,
Oh,
Naomba nieleweke vizuri.
makubwa jo.
sikiliza.
Ehe, ndiyo tunasikiliza.
Anavyopinda mgongo, anawekewa magunia manne
Mgongoni.
mabegani,
Eh, eh.
Anajua tayari yuko romantic.
anakusanya zile pesa kwa jasho na damu,
Eh.
Ndio.
halafu anatoa kuja kukununulia kitambaa cha gauni.
Eh.
Yeye anafikiri hiyo ni zaidi ya romantic.
Hivyo.
Kwa hiyo wanawake kwanza mfahamu hivi, yale ambayo mwanaume anayafanya kwa jasho kwa ajili ya kukupa huduma wewe, yeye anahesabu pale yuko romantic tayari.
Romantic,
Hivyo.
Kwa hiyo haya mengine ni ya ziada.
okay.
Sasa
Ala.
Ah.
kwanza muoneshe kwamba wewe unashukuru kwa lile kwanza,
Kwa lile.
Analolifanya.
Hapo nimekuelewa.
halafu ndo uombe hilo la ziada. Yaani huwezi kuwa
Oh.
Ala.
umewekewa chakula mezani, haujaonesha umeshukuru, halafu unaomba na chachangu.
Afu sasa Shukrani huna. Unataka mineno
Onesha kwanza kile kilichokuja pale mezani, mashallah, si haba, kina thamani.
kwamba kina thamani.
Mume wangu nakushukuru,
Eh, eh. Mm.
Na
halafu lakini mume wangu ungeniwekea na kipilipili pale, sijui naeleweka vizuri.
Eh.
yaani vema sa.
Ndio.
Niwaambie wanaume hivi,
Yaani leo umetufunda wanawake.
Eh, hapo sawa.
niwaambie, no, na wanaume niwaambie hivi, wanawake walivyoumbwa kwanza hawatosheki. Yaani ili tukubaliane.
Kabisa. Hatutosheki.
Yani wanawake hawatosheki.
Kweli.
Ehe.
Na kwa sababu hawatosheki wanataka wapewe zaidi. Na kwa sababu sisi ni wanaume inabidi tuwape zaidi. Yaani usione vibaya, wewe mpe
Uwezo
Mpe zaidi.
zaidi.
wa kupewa zaidi mnao, si ndio?
Na yes,
Ndio.
Wa kutoa zaidi, sawa sana.
uwezo tunao. Kwa sababu mwanamke ukimwambia nakupenda asubuhi, mchana kidogo chakula kikichelewa kuwekwa mezani, kama hujamwambia tena nakupenda, anajua ndio umpendi tena.
Mm, mm.
Anajua, ndio maana hujaleta chakula.
Kwa hiyo kwa sababu wanataka zaidi na wanasahau, ni wajibu wa mwanamume kumwambia mkeo nakupenda,
Ehe.
Kila wakati.
ikibidi kila baada ya dakika 45. Yani
Habari ndio hiyo mwenzangu.
Oh.
mkumbushe kama mimi nakupenda tu, na upuuzi wako
Habari ndio hiyo.
Wow.
wote mimi nakupenda tu, hautosheki nakupenda tu,
Kabisa.
Eh.
wewe ni mzembe mzembe nakupenda tu,
Kabisa mwenzangu.
Lakini sasa muulize.
umechelewa kutoka nyumbani nakupenda tu. Yani inabidi iwe hivyo. Na hilo ndo ambalo wanadai romantic. Wanaona kama
Oh.
Na kweli.
vile hatuko romantic
Basi
Yani hivyo
kwa
umemaliza.
tu.
sababu hatuwakumbushi kwamba bado tunawapenda licha
Kabisa.
Umemaliza.
mapungufu yao yote. Lakini vice versa is true. Na wewe mwanamke, kwa sababu ni wajibu wako kumtii mwanamume, mwanamume naye huwa anasahau kama unamtii.
Naam. Sawa sawa.
Eh.
Asubuhi ukitoka haukumuomba ruhusa, japokuwa jana ulimpa taarifa, anahisi
Naam. Ndio.
Eh.
hujamtii.
Umemdharau
Basi
Okay.
kabisa.
tekeleza na wewe, mume wangu, ile safari yangu ndio hii,
Basi hamna neno. Imeisha hiyo.
Sawa sawa.
unaniridhia niende? Mimi nafikiri hii kitu ni two ways traffic.
Hapo sasa.
Sawa.
Kabisa.
Tukutane hapo katikati.
Mwanamume lazima aoneshe mapenzi kwa mkewe au mwanamke wake kwa hali ya juu mpaka mwanamke avimbe kichwa.
Naam. Sawa sawa.
Oh.
Lakini pia mwanamke lazima aoneshe utii wa hali ya juu kwa mwanaume wake mpaka mwanaume avimbe kichwa.
Mpaka avimbe kichwa.
Habari ndio hiyo.
Imeisha hiyo.